Hey,
Man.
how you?
Good to see you. What's good, man?
Ah,
You know Chico?
Chico, what's up?
How you doing, my brother?
You good?
Hey, man.
Hey, what up, man? Nice to see you, bro.
Oh, yeah, What up, fellas?
CP always. It's good, man. Yeah.
Kuna namna ambayo ukimwangalia Harmonize na hii albamu yake ya 31, kuna namna fulani hivi kama Harmonize amepania sana hii albamu kama ambavyo ametuambia kuwa ni albamu ya Grammy. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameweza kushare nasi video hii ambayo nimekupea hapo mwanzoni ikimuonesha Harmonize ametua zake South Africa na uso kwa uso akikutana na Focalistic pamoja na Chico Loti. Sasa Harmonize kuna namna fulani hivi katika hii albamu ambayo tunatarajia kuipata kwa Harmonize kama ambavyo yeye mwenyewe ametuambia kuwa ni albamu ya Grammy. Sasa kipi ambacho kinafuata baada ya Harmonize kukutana na Focalistic, kwamba amapiano zinarudi tena Bongo, maana kuna namna fulani hivi amapiano kama Bongo zimepotea. Sasa kama unaamini albamu ya Harmonize ambayo inaitwa 31, na tulimweza kumuona mwenyewe Harmonize baada ya kutease na kutambulisha kwamba ana albamu yake ambayo inafahamika kama 31 na inatarajia kutoka hivi karibuni, na ni albamu ambayo amewaahidi wa Tanzania kuwa ni albamu ambayo italeta Grammy hapa Tanzania. Na yeye mwenyewe aliweza kuchora tattoo nyingine kifuani ambayo imeandikwa 31. Sasa kama unaamini albamu ya Harmonize ambayo hii hapa anaiandaa sasa hivi anaipika, ni albamu ambayo itakuwa itaenda ni albamu ambayo itatuletea Grammy hapa Tanzania, basi drop comment yako, ama kama uko long tofauti na ambavyo Harmonize anaamini, una uhuru pia wa kushusha comment yako hapo chini, nasi tutashow love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East, si ndio bwana? Nami niko hapa kwa kukuletea zile info zote ambazo zinajili katika mitandao ya kijamii. Wewe cha kufanya subscribe tu hapo ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story. Sasa hiko ndo kionjo cha Harmonize pamoja na Focalistic baada ya kukutana studio, ndo hicho kitu ambacho wamekifanya. Hiyo ni nusu tu ya kitu ambacho wamekifanya. Je, nyimbo nzima itakuwaje? Ama albamu nzima itakuwaje? Mimi na yeye ni watu ambao tunasubiria tu kuona hiyo albamu ya kutupeleka na kutuletea Grammy hapa Tanzania. Thank you, tukutane katika another story.